Simba wameshtukia dili la Mpanzu kwenda Yanga. Ameweza kufunguka mchambuzi wa soka Dominic Salamba kwa kudai kwamba Simba wameamua kukaza kichwa. Ni kweli kwamba wakala wa Mpanzu amekuwa akiendelea na mazungumzo na vilabu tofauti tofauti ikiwemo RS Berkane kutokea Morocco, lakini Yanga kutokea Tanzania, MS Alger kutokea Algeria, lakini Singida Black Stars kutokea Tanzania na Kaizer Chiefs kutokea Afrika Kusini juu ya upatikanaji wa huduma ya nyota huyo wa Kikongomani. Na kuna baadhi ya timu zimeonyesha utayari wa kumpa pesa ya mshahara kwa miezi 6 ili kuvunja mkataba wake wa mwaka mmoja na Simba ambao tayari ameshautumikia nusu mwaka. Simba wameona isiwe tabu, wamemwambia Mpanzu na wakala wake wailete mezani klabu inayomhitaji ili wafanye biashara. Na ukweli ni kwamba timu iliyozungumza naye kupata fungu hilo la mshahara inatokea Afrika Mashariki na inamwacha mchezaji wa Kikongo aliyekuwa anacheza pamoja na Mpanzu huko Kongo. Aliweza kufunguka Dominic Salamba kwa kudai kwamba walichokifanya Simba wameweza kushtukia baada ya kuona wakala wake wa Elie Mpanzu anawasiliana na baadhi ya hizo timu kwa kudai kwamba Mpanzu bado ana mkataba na klabu ya Simba, hivyo kama kuna timu inamhitaji basi waweze kukaa mezani ili waweze kufikia mwafaka, waone ni nini ambacho nitakuwa kifanyike na wanawezeje kuvunja mkataba, huku wakidai kwamba wao watamwacha hiyo timu inatokea hapa Afrika Mashariki na itamwacha mchezaji mmoja ambaye alikuwa anacheza timu moja na Mpanzu wakiwa wote Kongo. Hivyo Simba kuweza kushtukia dili hilo kwamba huenda Yanga wanamhitaji zaidi mchezaji huyo, na ndio ambao wametoa ofa ya kutaka kumlipa kwa muda wa miezi 6 ili kuvunja mkataba na klabu ya Simba, na Simba kuweza kushtukia, na ndipo ambapo wakamuita wakala wake ili waweze kukaa mezani na hiyo timu ambayo imetuma ofa kwa Elie Mpanzu.